What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently here in Mabanga, that is Bungoma. We are working on this house. We are currently on the process of tiling. Watu wa tiling, najua sasa mnaanza mtapata pia opportunity ya kuanza kuona the kind of work that comes with tiling. I think I will be telling you the number of tiles that we have bought and its total cost, so that mtu akiuliza hiyo tiles ili cost pesa ngapi, we know the amount of tiles that were bought, alafu na total cost, so that we can see also the costing of tiling. Another good thing that I feel I also need to update, because I saw someone asking mama yetu ako aje. Mama ako vizuri, she's still under treatment, under doctor's watch, but I'm told akona anasikia mzuri kidogo, but we just pray for her. We let's continue praying for her so that healing can be upon her. Sawa sawa. So come with me, I want to show you the entire process. Our house, this house is kind of unique, as you can see. It is one of the best houses that I have done or I'm working on. Our client here trusted me 100%. From day one, material ni mimi huwa nanunua kufika mahali nyumba iko. Client hata hajawahi kuja kwa site, by the way. Tunafanya tu kazi hivi, nikifanya video anapata kuona nyumba yake inaendeleaje. Though he has his representative here, but he's one person that I will say that I have worked with and felt peace. Sawa sawa, kwa sababu you find that we have people who can't even trust you with the labor, but yeye hii nyumba tangu ianze namwambia tunataka hii, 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 hii na hii, and this is the quotation. Yeye anakuambia, "Bro, wewe acha nikutumie pesa ununue hizo vitu na order mawe, ikikuja analipa." By the way, the process si ati mimi ndio na buy material, ni ile kama mawe inahitajika tunaweka order, inakuja. Mabati inahitajika, tunaandika, tunatumia kampuni. For example, for us we use MRM, tunawatumia, wanaleta hiyo quotation, namtumia, analipa. Ananitumia hiyo pesa, hiyo mabati inalipwa. Everything ndio tulikuwa tunafanya, madirisha the same. And here is his house. So far so good. Today I will be telling you the costing of the tiles. Ceiling, someone asked me to give you the quotation of ceiling. I think I will do that in my next video. Nitakuwa nafanya video mbili so that pia nieleze ceiling imecost pesa ngapi. But the total cost of this ceiling iko kwa 400,000 Kenya shillings. That is labor plus material cost. Ukipiga hii hesabu inakuja 400 Kenya shillings because and I think even badala ya kutengeneza video ingine, as I continue nitakuwa nawaambia where is that ceiling, niwapatie tu ceiling, ceiling, where are you? Yeah, ndio hiyo nataka niwaambie tu so that pia mtu asianze kungoja ati nitatengeneza video ingine nijibu hizi maswali nikimaliza. As I answer that question, niingie tu ndani. Leo sitaenda nje sana, but just to show you, niwaonyeshe nyumba yetu ndio hiyo. Process of tiling ongoing. My team is here led by mzee hapa, wanaendelea kuweka tiles. Tuingie ndani. This is front, watakuwa wanaweka hapa more tiles, and then the total cost of this ceiling inakuja, acha niwaonyeshe, there it is. Unaona, sijui kama naweza zoom. This is the total cost of tiling yenye imetumika hapa. Ukiangalia hivi, hizo ndio vitu tulinunua zote na tukaleta hapa na kazi ikafanyika, 381,000 Kenya shillings. So we have this here as you can see. Hiyo ni our front. Then tuko na ceiling hapo imefanyika, halafu chini ukiangalia our floor tiles zishaekwa. Currently wanamalizia skirting, wako kwa skirting. I think this skirting will be done by today. That is what Mzee has said. Skirting ya sitting room, master, itakuwa inaisha leo. I think since we started, we, hii ni siku ya ngapi kama mmekuja? Mlikuja lini?
Nilianza kazi Thursday.
Thursday. Leo Saturday.
In a span of 2 days kazi imefanyika hapa sana. I have a big team somehow pia, kwa sababu ukiangalia hawa ni ndugu zetu, wale wanajua kitu nitaongea ni mdhoni wakwa. Mimi nimeoa kule Ukambani, so I always work with them when it comes to tiling. Not that huku kwetu hakuna nini mafundi, but you know, for you to work with someone, you want someone mwenye atakuelewa, mtu utamwambia mambo iko hivi na hivi, tunataka hizi tiles ziwekwe hivi na hivi, na pia asikie. Alafu ndugu zetu wengine wenye wanajua tiles huku kwetu, wanakuwekea bei, wanaweka bei na unapata hata hiyo kubargain sometimes inakuwa ngumu. So I took this team, huwa tunatembea na wao na wanafanya kazi mzuri. Ukiangalia nyumba yetu haijawekwa grouting, grouting itakuwa inakuja leo ili wakishamaliza kusafisha nyumba iwekwe grouting vizuri. So you can see a big change coming. Wale mafundi wengine wa skimming watakuwa wanaingia kesho pia tuanze, meaning that the next time I'll do a video here it will be unique and it will be marvelous, kwa sababu hii ukuta pia ikibadilishwa, mnaona floor imeshabadilishwa. Look at the choice of our tiles, by the way, ndio hizo. Ukiangalia hiyo choice si mbaya, iko mzuri, tiles ziko sawa sawa. Maybe you may also comment and tell us what you think about the tiles. Hiyo rangi mnaionaje? Alafu gypsum ndio hiyo iliwekwa vizuri, ukiona ilishaingia. I've told you the total cost of this entire house, it has costed a total of 381 Kenya shillings. But for you, I will tell you to put miscellaneous, because most likely you will decide to go and miscellaneous ikiwekwa inaingia 400, kwa sababu miscellaneous ni hizo tu mambo ya transport, transport kidogo kidogo hapa pale, sawa sawa. We have our house here. Maybe let me give you a tour that will give us opportunity to see the tiling process. Alafu tukitoka hapo tuendelee, sawa sawa. So this is our house, this is our sitting room. I know for now si mzuri vile, but skimming ikifanyika, unajua sasa chini tumetengeneza, juu tumetengeneza, sasa wall bado. Unaona wall inakaa odd one out, but kazi ilifanyika mzuri, wenyewe mnaweza jionea. And then we come on this side. This is our dining. As you can see, this dining, when you are in this dining, uko na nini hapa, uko na your kitchen here. Tuko na hizo marbles zinafaa zikuwe zinawekwa. Nimeambiwa tu nilete mchanga kidogo wafanye hapa mambo yao ya screeding. I always tell people sisi tunafanya hivi, alafu fundi wa tile akikuja sasa ndiye ananyoosha mali ilikuwa imefanya kujikunja kidogo, yeye ananyoosha kuhakikisha kila kitu iko sawa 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 sawa. So that is it. I think I will be bringing that sand. Nitakuwa naleta hapa hiyo mchanga, alafu tukue tunashughulikia hiyo kitchen. Next time niko sure hizo ma granite zikiingia ama marble, nyinyi wenyewe mtaona kazi itakuwa imefanyika. So maybe niingie tu huku, niingie tu huku. This is our kitchen. As you can see, our kitchen is big, ni kubwa kidogo ukiangalia. Mambo yake pia sio mbaya vile, sawa sawa. Mimi nasema hata client angekuwa na nguvu, by the way, hapa hii place itakuwa na mambo ya nini, itawekewa tiles vizuri hii ukuta hapa. Najua client tukimwambia tuongeze tiles kidogo hawezi kataa, ili upate hapa kama meko ndio itakuwa, but hapa itakuwa fridge. Meko iko hapa, ni venye client pia alikuja akapata mtu mwingine wa nini wa stima, na alikuwa anaanza kumconvince nikufanyie hii kazi. You know, once we have built your house, tumefanya mambo ya plastering, unabakingi na options. Mandugu wanakuja wanakuambia, ah, huyu mtu alifanya vitu gani hapa, huyu mtu alifanya vitu gani hapa. Ah, sasa anaanza kuconvince, nipatie hii kazi nikutengenezee, hii aliweka mbaya, hii haiyekwangi hivi. And that is why you can see, ukiangalia hapa, hizi ni cable na hizi ni za nini? Za nini yetu hiyo, how is it called, mambo kuka inafaa ikuwe hapa. Sasa unaona yeye alikuwa ameshamwambia sasa ni heri hii zibwe, hii ukiziba sasa uko sawa. Sasa na sisi tunabaki na maswali kadhaa. It's a good idea. Hapa sisi tukiwa tumeset hivi, Hii ni ya kuweka connection, alafu hii ni ya switch, unaziba kwa nini? So sometimes also I'm asking client, sometimes when we are doing a project na mtu anakuja na mambo mingi ya kukuambia minor, vitu zenye si minor, don't judge us with minor things, because if we can afford to get 90% out of 100, judging us on 20% inaweza kuja in one way or another. It's also good unaniita, unaniuliza, "Isaac, mbona hii iliwekwa hapa na hapa?" Na mimi nakueleza hii tumeweka hapa na hapa juu ya hii na hii, because we always give information. Wale tunafanyia kazi wanajua tunapeana hiyo information. Lazima ukuwe aware with what we are also doing. Sawa sawa. Gypsum ndio hiyo, kitchen iliisha pia, iko sambamba huku iliisha. Twende huku tuone, this is our corridor. Ukiangalia juu gypsum iliisha. Sasa watu wa skimming wakuja wa lighten up hii kitu. Tukikuja hapa next week, I think on Tuesday, hii nyumba ikuwe tofauti. Sawa sawa. Niingie tu huku niwaonyeshe. Tutaanza na master bedroom. This is our master bedroom. Tiles zishawekwa tayari, huku tumeweka plain. Sasa zitakuwa nafanya skirting, ibaki mambo ya skimming na mambo ya rangi, alafu tuanze kushughulikia mambo ya washroom pia. Next time najua tiles zitakuwa zimewekwa zote vizuri. Sawa sawa. Haya, nikuje huku niwaonyeshe, we have a laundry here. Laundry iko hapa. Nani? Kidogo tu. Then tuko na laundry hapa. Gypsum imeshawekwa tayari. Ndio hiyo inaingia namna hiyo. Haya, tukuje hapa. Acha niingie huku niwaonyeshe bedroom 1. This is our bedroom 1. Hao wanafanya kitu inaitwa cleaning. Tuna clean. Unajua hizo tiles pia zinakaa ni kama ziko na nini kidogo. So wanafanya cleaning yake, but washaweka ni skirting inabaki. Kazi ya siku 2, wenyewe mnaweza ona ile kazi tunafanya siku 2, lakini the entire house iko na tiles already. Sawa sawa. Haya, there we go. Those are our tiles. Zinaendelea kuwekwa hapa, wanamalizia. Gypsum tuliweka plain. Sawa sawa. So far I will say so good. Wacha nirudi huku, huku kuna kelele kidogo. Wacha nirudi huku so that niwapatie updates from this side. So in short, we are saying someone will be asking me what is the cost of tiling. Tiling is somehow unique kwa sababu, for example, sahii tumenunua tu tiles za ndani. Fundi hapa ananiambia zile tiles tulinunua zitamaliza ndani vizuri. Sasa itakuwa inabaki pale mbele zenye tutakuwa tunanunua. So giving you that cost now may not be accurate. However, so far the amount of money that was used to buy these tiles, tiles zenye zimetumika hapa ndani, kitchen, hapa sitting room, dining, tiles zote, kwa sababu tumenunua za wall na tumenunua za kitchen, tumenunua hizi marble. Marble ndio inakuanga expensive kidogo. It costed us a total of 291,000 Kenya shillings. That's including transport kuzifikisha hapa. Hizo ni hizo marbles, ndio hizo hapo. Tulinunua marbles sita. Marbles ni hizi zitakuwa hapa. Unaona hii worktop? Acha niingie huku kitchen niwaonyeshe hizo vitu, so pia isionekane ni kama nasema ama napeana story za jaba. Nipite tu niingie hapa. Marble ni hizi mawe za black hizi. Tulinunua six of them and you know they are very expensive. Si ati ni kitu rahisi. Unakuja moja, mbili zitakuwa hapa, zingine zikuwe hapa, alafu ingine ikuwe hapa. Them included ndio tunapata hiyo cost yetu ya 291,000 Kenya shillings. Sawa sawa. Tutakuwa tunanunua zile zitaenda pale mbele very soon. Alafu nini ingine? Nini ingine sijawaambia? I think I've told you everything. Sawa sawa. Sasa hiyo ni cost ya kununua. We ukienda kwa duka, ukipewa hii quotation, ukienda kwa duka, hiyo ndio pesa utanunua kununua. But it also depends unanunua tiles zako wapi. Sisi tulizinunua Kakamega. So ukienda Kakamega utanunua hivyo, but hata ukienda Bungoma ni same case, ukienda Eldoret ni somehow different kidogo, but also company. Hii ni Twyford. But kuna Mikaso. Ukienda Mikaso hiyo bei itaingia hata 350 kwa sababu moja inaenda na box moja ya Mikaso, I think it's 2200 hapo tu.
But that's Eldoret, lakini Kakamega niliona ni 1800. So they differ also from one place to another. Sawa sawa. So far so good. I will be saying the total cost of tiles later. Today nimewaambia tu gypsum 381. Inafanya hizo vitu zote, inanunua hizo lightings, hizo vitu zote zinahitajika wakati wa nini ya gypsum, including labor. Sawa sawa. Na including transportation haiko, weka miscellaneous ikuwe 400,000 Kenya shilling. Sawa sawa. Up to there I say thank you. Maybe I should just go around niwaonyeshe nyumba yetu ndio tuikumbuke. Ni ile nyumba tulifanya hii pande ya Mabanga. Mabanga, that is Bungoma County. Look at that house, very amazing. We are striving that by next week tukue tumemalizana na mambo ya ndani, turudi nje. Sasa tukirudi nje ya ina pressure. Hata client akiamua kuchukua break, yeye atachukua tu break yake, but mambo ikuwe imekuwa sawa. Kufikia hapo, ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana pia kwa a client na kuambia tu asante. Thank you for trusting us. I have worked with you. Kuna yani you are just unique kwa sababu unaona tunafanya hii kazi even if we try to say ati tuliandikana contract, hakuna. You know, most of those I work with huwa tunaelewana, hii nyumba yako kutoka hapa kufika hapa utanilipa labor this amount, deposit hii, next deposit, alafu unanilipa kama imemaliza. Tunafanya kazi, kazi inaisha vizuri, alafu tunasema asante. Wewe unanunua material, sisi tunalipwa labor. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zetu.